Bwana ndio ombi yangu, na mimi nazungumza hapa kwa kuwa mimi ndio mzee wa tano, na mimi hata tuliopata tabu enzi ya tano, na mimi ni kwa mojawapo ambapo katika uongozi katika vijana wa tano Youth League, tano Youth League. Na mimi kama ni kwaya ni mwendo wa kwaya, mimi ni kwa wa kwanza, lakini tunasema nyimbo za kuombeleza chama. Kuna mpaka sasa hivi hawanielewi kabisa kama mimi ni nani au kama kuna mzee, sijaeleweka kabisa.
Maana kuna wimbo fulani umesema tazama ramani yetu ya Tanzania, ina mito ina nini?
Ramani
Umetunga wewe?
Mimi nimetunga mimi, tizama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi, maji yetu hayo yange kuanza sasa. Uchumi wa nchi tano ataukomesha mwaka 56.
56 hiyo. Mwingine wimbo mwingine
Mwimbo mwingine huo.
Uliotunga mwingine baada ya huo.
Uhuru wetu umekwenda na Mwingereza, lakini lazima tuudae tuupate. Wazee wetu walikuwa huru toka zamani, walikuwa fungwa mambo mengi sana, baada ya mipinda mishale na chuma, lakini sisi Watanganyika na tai shingoni, lakini hivyo tutaupata bila wasiwasi. Kumbuka Hindia ilikuwa yako, baada Bama, Ceylon na Ghana, Tanganyika tofauti kwa wananchi wenyewe, tutunze bendera yetu wenyewe pepe hadi Kilimanjaro, Tanganyika yote apate iona. Ndio Nyerere akaja kutuza, mmesoma hatukusoma, ndio akatafuta kitabu cha kutufundisha mame mimomu babebi bobu kake kikoko, unaona yale hiyo kwa mwimbo unaotunga huo. Lakini sisi tunapata tabu, hatuelewi wala hakuna jambo lote. Kama mimi nilipo pakulala sina, na kama mtu kibisha yaje nimpeleke huko niliko akatizame jinsi na hivi nalala kwa majirani. Hapa nilipo naumwa, msaada sina. Hapo nilipo tu nipo kama nipo tu. Sasa mimi najiuliza kwa nini hawa watu katika chama hawakuwepo ndio wanafaidika, lakini ambapo tulianzisha na pamoja na Nyerere hatuelewi si vipi? Hapa mimi ndipo naposhangaa, ndipo nikasema mimi hiyo moja siwezi kusema, ila jitokeze moja tu yasema huo mwimbo Tizama Ramani chanzo chake nini? Kwa kitu kilichotendeka. Ndio hapo mimi nikautunga wewe Tizama Ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi, majira yetu hayo yaanze kuwaje sasa, uchumi wa nchi tano utakomesha. Imeanza jambo kadha, imeanza ndio maana ukaimba mwimbo huu. Na huyu ndio nitamtaka huyu.
Babu akielezea dukuduku lake, lakini hivi sasa anavyozungumza katibu wa jumuiya ya wazazi CCM Ilala Comrade Mtiti Mbasa, wakati unafanya ziara huku Majohe, ni anaomba umtembelee huyu mzee ili akwambie yeye ndo aliyotunga ule wimbo Tazama Tanzania. Anahitaji wana CCM wote kumtembelea na kumtunuku pia. Huyu ni mzee ambaye kwa kweli tumemkuta akichangamka, lakini ana changamoto nyingi za maisha kama wazee wengine. Kwamba kama mwamini, mtafuteni mtu yoyote ambaye ule wimbo Tazama Ramani ambayo yani umetungwa na huyu mzee, kama mwamini mtafute mtu yoyote, si ndio?
Tazama Ramani, Ataje mada yake. Na ule mwimbo mimi ndio nilotunga toka enzi na Nyerere tulikuwa nayo mpaka sasa hivi watu wanasema maneno na hao ndio wanafaidika, lakini mimi nilotunga mwimbo huo sieleweki wala sijulikaniki. Wanajulikanika watu sasa, wanataka hao wanajulikanika, basi wautaje mwimbo huu maana yake, chanzo chake nini, kilikuwa nini mpaka ukatunga mwimbo Tizama Ramani utaona nchi nzuri. Mimi nataka anieleze. Au mwimbo wa jeshi wenyewe kuna mwimbo wanaimba kama tarumbeta huo. Sisi hatutaki kutawaliwa na wageni, wawe wazuri wawe wabaya, kwetu ni mamoja, kwani hiyo ni fedheha, fedheha kubwa kubwa kabisa kutawaliwa na wageni, hasa ikiwa Mwingereza sio tujali wa Afrika. Mwingereza ondoka nchi hii, tuachie mali zetu zote, yote nimetunga mimi.